Kwa miaka mingi, Agata Okwori mwenye umri wa miaka 30, mfanyabiashara aliyefanikiwa wa Abuja, amekuwa akifanya manunuzi kwenye duka la nguo la kifahari, lakini kutokana na bei ya nguo mpya kuongezeka maradufu, sasa anageukia maduka ya mitumba ili kupata bei nafuu zaidi. Okwori anasema ununuaji wa nguo za gharama nafuu unamruhusu aendelee na mtindo wake bila kutumia fedha nyingi.
I moved from buying brand new clothes to buying thrift because one, aside the cost, thrift wears are more durable.
Niliacha kununua nguo mpya kabisa na kugeukia kununua za bei nafuu kwa sababu moja, kando ya gharama, nguo za mtumba zinadumu zaidi, nguo mpya kabisa ziko juu sana na ndio maana nimebadili namna ya manunuzi.
I discovered thrift wears are more durable. And like we all know, brand new clothes are quite on the high side. They are quite expensive, way more than thrift wears. That's why they switch to thrift.
Okwori hayupo peke yake. Baada ya kuwa mahsusi kwa watu wa kipato cha chini, ununuzi wa namna hiyo umekuwa jambo la kawaida. Inajulikana kama okrika. Masoko ya biashara kutoka Lagos hadi Abuja yana shughuli nyingi. Mchumi Isaac Botu anabainisha kuwa kwa wengi ununuzi wa bei nafuu ni jibu la lazima kwa mfumuko wa bei na sera zinazoacha kunyoosha kila dola.
So they do all of this as a means of survival because government is not helping.
Wanafanya haya yote kama njia ya kuishi kwa sababu serikali na hali ya uchumi hazisaidii.
The economic situation is not helping. Nigerian government policies are not favorable to consumers.
Sera za serikali ya Nigeria si rafiki kwa watumiaji. Kwa hivyo ni njia mbili, njia ya kumudu kwa wanunuzi na njia ya kuongeza mauzo kwa wauzaji.
So it is two ways: a means of affordability for consumers and a
Andrew Eze mwenye umri wa miaka 32 amejionea mabadiliko haya katika mitindo. Wakati bei za nguo mpya zilipopanda, alibadili na kuanza kuuza nguo za mitumba katika soko maarufu la nyanya okrika la Abuja. Eze anasema hii ilisaidia biashara yake kuimarika.
A time came that the brand new became so high
Ulifika wakati nguo mpya zilikuwa ghali sana sokoni kiasi kwamba wengi hawakuweza kumudu bei hizo.
that is the amount, the price in the market is so high that.
Tafiti zinaonyesha Nigeria inaagiza zaidi ya tani 500,000 za nguo za mitumba kila mwaka, lakini hata mbadala huu umekuwa wa shida kwa sababu ya kupanda kwa gharama za kuagiza na kusukuma baadhi ya wachuuzi wake kuongeza bei. Kwa wengi kama mtumishi wa serikali Chris Olofu, hii ina maana mafanikio zaidi juu ya ubora na namna ya kukidhi bajeti.
Because in those days that economy was very
Kipindi hicho uchumi ulikuwa mzuri, tulikuwa tunanunua kwenye maduka ya nguo ya hali ya juu kwa sababu tulikuwa tukijipambanua kuishi maisha ya kifahari. Hali ya uchumi ya sasa imefanya ninunue vitu kadri ya uwezo wangu. Endapo hali ya uchumi itaimarika, nitarejea kwenye mitindo yangu ya kawaida.
Wataalamu wanakubali kwamba ununuzi wa bei nafuu utabaki kuwa maarufu mradi tu shinikizo la kiuchumi liendelee. Mwenendo huu unaathiri sekta ya nguo ya Nigeria kutokana na ushindani wa nguo za bei nafuu zinazoagizwa kutoka nje. Boti anaamini kuwekeza katika uzalishaji wa nguo kunaweza kufanya nguo mpya kuwa nafuu zaidi, lakini hadi wakati huo ununuzi wa bei nafuu utabaki kuwa muhimu.
government needs to invest in the sector, subsidize their operation, help to relieve the burden, the cost of production, the burden of the cost of production.
Serikali inatakiwa kuwekeza kwenye sekta hiyo, kutoa ruzuku kwa shughuli zao, kusaidia kuwapunguzia mzigo gharama za uzalishaji, hali ambayo itatafsiriwa kuwa chini ya gharama ya uzalishaji na gharama ya mauzo ambayo itawezesha watu kumudu.
That will translate to lower cost of production sales, which is affordability.
Huku Wanigeria wakibadilisha hali yao ya maisha ili kuendana na uchumi unaobadilika, masoko ya mitumba yanatoa fursa ya bei nafuu kwa